Mambo vipi wapenzi watazamaji wa HOMEWOOD TV? Natumaini mpo salama, hamjambo mahali pote mlipo. Kama jinsi mnavyozoea, ni mimi tena nimerudi Laura Shani. Leo nakuja ili niwape mambo mazuri zaidi. Ukipenda unaweza ukaniita dada wa mtaa au sister of time. Sasa leo niko na kijana wangu mzuri sana, amependeza. Yaani sijui nimsemeje, lakini ni handsome boy. Wengi mnamfahamu, siwezi nikasema sana mambo yake, ila leo nimemleta tena ili tumuulize maswali machache ili tuzidi kufahamu mambo yake kwenye Buja Record. Tunajua kwamba huwa anasaidia wasanii wengi, anatoa master wengi, anasaidia tu watu wengi, huwa tunaona. Mambo vipi?
Ah, naam, salama Laura Chain.
Uko poa?
Yeah, I'm okay.
Nimekuona.
Yeah, I'm good.
Nimefurahi tena leo kukutana na wewe.
Yeah, naam, asante sana sababu na mimi nimejisikia uhuru sana kuwa kwenye HOMEWOOD TV.
Wow. Oh, you look so nice.
Yeah. Yeah, I'm good.
Wow, you are handsome boy.
Yeah. Yeah, thanks.
Leo nakutapa sana.
And you?
Lakini Emi, unajua leo nimekuleta tena. Kitu cha kwanza nataka kwanza usalimie wapenzi watazamaji wenye wako wanatufuatilia huyu muda.
Yeah, naam, tunashukuru sana wapendwa watazamaji wenye hapa tuko kwenye mjengo wa HOMEWOOD TV na pia tunawakaribisha sana. Mimi ni wenu EMI PRO, producer wa Buja Record nchini Burundi. Tunawapenda sana.
Wow, Baba Liza.
Yeah.
Unajua hilo jina Baba Liza mpaka sasa linakolea sana.
Ni kama limetrendi. Yeah.
Hivi unajua watu wengi wanapenda kukuita Baba Liza.
Oh, of course.
Alafu mtoto wako na yeye ni Liza.
Si ndio superstar wa kesho. Yeah, man.
Leo tumekuleta ili tujue mambo machache ili tuzidi kujua mambo yako yanaelekea kwenye studio. Hivi wewe ukitizama miaka mingapi hivi unamaliza unatumika kwenye Buja Record?
Nikihesabu miaka zenyewe ni kama kwanza mwanzo wa kujifunza ni kama miaka 10. Lakini namshukuru Mungu sababu tuko good na kazi zinazidi kusonga mbele.
Oh. Hivi ukitizama tunahitaji kufahamu hivi ni changamoto gani kubwa kubwa zisha kukuta kwenye kazi yako?
Changamoto unajua hatuwezi tukazikosa hapa nchini, lakini kuhusu sanaa na waza wasanii wameshapambana, maana muziki wa zamani ule wa enzi zile na wa sasa kuna difference.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah.
Hivi nataka kufahamu kitu kimoja, kitu muhimu. Hivi ni faida gani umeshaiona? Yani tukitizama mwanzo unasema ushapitia mambo mengi, una miaka mingi kwenye hiyo kazi. Unaweza kutuambia faida ambayo ushaona kwenye hiyo kazi yako?
Yes. Mi nawaza faida yenyewe ni faida matatu. Moja ni kuhusu hali ya maisha. Nashukuru sana kwa sababu kwenye mziki napata maisha.
Wow.
Japo watu wanasema mziki haulipi, lakini fursa inaingiza kwa mpambanaji.
Wow.
Na vile vile mziki unatakiwa pia kuutunza, kufocus.
Yes.
Na cha pili naweza sema kuhusu faida, najivunia kuwa mwanamuziki wa hapa nchini kwetu Burundi, kama vile producer anaitangaza taifa ya Burundi. Yeah.
Wow. Hivi Baba Liza, tukitizama ushatuambia faida ambazo unaziona kwa sasa.
Yes. Naam.
Buja Record kwa sasa ina mpango gani?
Buja Record kwanza inabidi watu watambue ya kwamba ni studio mama, ni studio pendwa, ni studio pekee ambayo inapatikana hapa nchini kwetu Burundi.
Yes.
Na wasisahau ya kwamba ni studio ambayo inatoa wasanii.
Yes.
Inatoa wasanii, maana sisi hatunaga ubaguzi eti huyu msanii tutatumika na huyu, a a. Tunachukua msanii wowote mwenye kipaji tunaendana naye. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kitu cha kwanza ambacho Buja Record itakayofanya kwenye nchi ya Burundi na inaendelea kufanya ni kusapoti kwanza wasanii wa nchini kwetu Burundi, tuanze nyumbani, na cha pili kukuza mziki wa nyumbani kwetu Burundi usikike kimataifa kama watu wengine. Yeah.
Hivi hapo unapoongelea kwamba unataka kukuza mziki wa Burundi, unajua watu wengi wanasema kwamba mziki wa Burundi bado upo chini.
Anayeongelea hivyo huyo sio mpambanaji, na tukimtizama anayeongea hivyo hafanyi hiyo kazi. Maana najua wasanii ambao wanaopambana hapa kwenye mziki, tukifikiri na sehemu nyingine, kwanza msanii hapa anajikaza. Sababu gani? Moja, hana kitu kimaisha, bado maisha wa vijana bado hawana kazi na wanajituma kufanya mziki na wawekezi budget. Sasa kwa hiyo wanapofanya vitu fulani inabidi kwanza watu wenye wamesha kuwa juu, unaona, wa kimataifa, watu ambao wanatumika kwenye serikali, watu wenye wako nje wa sponsor, inabidi watizame, je, huyu mtu anafanya haya, hana kitu vipi kama nikimtilia milioni Fulani aendeleshe hii kazi, atafikia wapi? Na niyo kitu ambacho Burundi na UEC wa sapoti wa vijana. Kama kijana anafanya kazi kubwa hana kitu, vipi ukimpatia moja? Inabidi watu wale wa sponsor wakubwa wawekeze mitaji kwa vijana, wasikufe na hizo hela afu tuwazike, afu hela ziliwe na watu wengine. Mimi nanuma sana sababu nasikia wa manaja wa boss wale ambao tunaosikia wapo kwenye serikali wana uwezo, lakini inanuma sana kusikia wanasapoti watu wa nje, mtu hapo watamwache, inanumiza sana. Maana hutasapoti ulete msanii kutoka mbali nchini akuje kufanya show hapa nchini kwetu Burundi, umulipe milioni, afu tizama hiyo milioni kama 30 naona au 40, chukua tu hata milioni 1, 2, 10, mpe msanii hapa Burundi, atafanya maajabu zaidi na unamuendelesha tena na unasapoti nchi ya kwetu, nchini kwetu Burundi.
Lakini tukitizama hapo hapo Emi, hivi tunataka kwanza utuambie ukweli, hebu funguka. Tunajua kama uko msema kweli, lakini hivi tunataka tena utuambie ukweli. Hivi wewe ni faida gani unayoipata kwa kusaidia watoto wadogo wale kama vile tuwaite wa underground, unawasaidia? Wewe ni faida gani unayoipata, au unaona unakuwa unapoteza mambo mengi kwenye studio yako?
Hapo kwa kuzungumza rasmi, unajua kwenye maisha ya mtu ni watu, na huwezi ukafaidi kwenye biashara au kwenye kazi yoyote na haupo karibu na watu, haupendwi na watu, huna watu karibu yako. Na hiyo jambo ambayo inayofanya mimi kidogo nayoingiza au ile challenge ya watu ambao wananichanga, mimi naona fursa fulani naweza natizama sometime, najua acha nipatie huyu promotion, acha nisogeze huyu mbele, japo tukio la mbele sijalielewa, sijalitambua, lakini naamini ya kwamba mchango wangu kidogo wa Buja Record inaweza ikasapoti msanii na akafikia kwenye lengo fulani, japo hata kama mimi mwenyewe wakiniachilia na mimi sitofika mbali, lakini kama kungekuwa zingine nguvu ambazo zinatusikiliza hapa, Buja Record inasaidia wasanii, kunatokea kampuni, kunatokea haya mamiradi maonje, kunatokea mtu kwenye serikali, kunatokea chama fulani ambacho kinaona mambo ambayo sisi Buja Record tunasapoti wasanii na wao wanaweza kutusogelea, wanasema abana, na sisi tunachangia, na sisi tunachangia. Yale michango mengi yanakuwa kama changamoto mwingi na msanii anatoka, lakini hapo unakuta Buja Record japo hiyo tunasaidia wasanii, lakini unakuta ni nguvu ya mtu mmoja na bado na mimi ninapambana, lakini ingekuwa vizuri mtu ambaye anatusikiliza tunaungana. Yeah.
Hivi wewe unatumaini kwamba huyo mtu atahitaji kuungana na wewe, utampata kweli au?
Labda kwa kuonana vizuri, unajua watu kama hajajua kitu au haujamtokea au hajasikia, ni vigumu kukuwekeza mali yake au kukusaidia na hajasikia kilio. Kuna wale watu wanatakiwa kwanza wasikie kilio, unaongea vipi? Maana na wao kwanza wana sheria, maana huwezi ukasapoti mtu na bado hajahitaji msaada au wanasumbua. Hata na sisi Buja Record hatuwezi tukaenda tu milimani au tukaenda hapa mjini tunachukua msanii kwa kifosi. Njoo uimbe hapa, una kipaji. No. Msanii kwanza mwenyewe nyumbani anafanya tizi, anajielewa, anasema da, mimi kipaji changu nikikiimba, nikikitangaza, nitatangaza kwanza, aanzie kwanza natangaza nchi yetu ya Burundi, afu nitainua muziki wetu wa Burundi. Baada ya hapo ndo anakuja kwetu sisi. Sasa tunatizama msaada kidogo, na yeye pia nikurudilie, maana hutahitaji msaada wa sifuri, haukuagi. Na wewe unakuja unajibuki kidogo, bana, ni hivi. Naona kama watu wengine hapo nchini jirani, ili msanii ainuliwe, ndio maana unakuta wa new come, unaona wanakuja na nguvu mwingi. Sababu gani? Amejifocus. Anapokuja kwenye kampuni kama Buja Record, kuja asajiliwa au imsaidie kwa mambo fulani, promotion, production na mambo mengi kadhalika, wanakuja kwanza wamejibuki nyumbani. Moja kwenye tizi, wanakuja wanajifocus sana. Anakuja na sauti kabisa kubwa ambayo atakayoimba inashtua kila mkaaji, kila mwananchi wa Burundi na inashtua hata nje. Afu baadaye hapo anakuja tena anajibuki hata kipesa tena, Asitegemee msaada mwingi sana eti Buja Record itamsaidia kipesa. Na sisi kwanza ni studio tunatumika ili tupate pesa, na kama tunakuwa na ule mchango mdogo, ina maana tutapunguza bei. Kama kwenye production tunalipisha milioni fulani kwa mfano, au malaki fulani sijui, tunasema da, huyu mtu ameomba msaada, ana kipaji tayari, ameshajituma, acha na sisi kwa hii bei tumpunguzie. Acha na sisi tuangalie kwenye ma TV, kama tunashukuru HOMEWOOD TV, tunaongea naye tunasema jamani, pushi mtoto. Naona mimi najua manaja wa HOMEWOOD TV anapenda sanaa. Kwanza tukifikiri naye ni msanii, unaona, naye ni msanii pia. Akisikia kama kuna kitu mwanamuziki mpya au wa zamani anayejituma, kwa nini bosi manaja wa HOMEWOOD TV ambaye anaitwa Chiza, ambaye tunamjua Big Boss, kwa nini asisapoti? Na ile moyo wa kusapoti kazi za Burundi, na sio yeye mwenyewe, kuna zingine studio, kuna zingine radio, kuna zingine watu wengine wanajiweza, watenda na changa changa mdogo mdogo, msanii wetu tunamkuza bila kujitambua, na kesho anakuwa maarufu.
Wow. Asante bro.
Na Cool.
Unajibu vizuri. Guys, acha niwaambie kama bado nipo na Baba Lizer, kijana anayejituma sana. Mnasikia kama ni mtu kimuuliza swali tu anapata majibu, na kujibu kwake anajibu maswali yani majibu mazuri. Ukimuuliza tu nasema yes of course, anajibu vizuri. Lakini hivi nataka tu niwakumbushe kama bado nipo na Baba Lizer. Hivi Baba Lizer, tunahitaji kufahamu, hivi Buja Record itabaki kuwa Buja Record au mna ingine mipango ya kufanya Buja nini Buja nini? Maana nilipita pita pale nikaona kuna salon, sijui kama salon ya Buja Record au nataka kufahamu Buja Record itabaki kuwa Buja Record au mtaleta na mambo mengine?
Unajua wanasema hivi, mahali kwenye kuna maendeleo lazima pawe tukio.
Yes.
Na mtu hawezi kuwa baba au mtu akishaoa inabidi watoto. Kwa hiyo Buja Record kwanza watu wengi wanaijua kama studio.
Yes.
Na ni hivyo, ni studio ambayo inajituma na ni studio ambayo inatumika vizuri na ni studio ambayo tumesema haina ubaguzi. Na ni studio inatumika kazi vizuri kwenye sheria. Yani tunatumika kwenye sheria. Na kama tumezungumza hivyo ni sababu ya kwamba Buja Record hata kama inafanya supporting kubwa kwenye muziki, lakini inabidi tujizae na sisi tuwe kama kampuni industry kubwa. Ndio maana sio tu salon ndio ipo tayari, na hapa karibuni tuna vitu vingine tutaweka kama vile mafunzo ya muziki.
Wow. Hivi karibuni atakuja.
Ya vifaa tayari vimeshakuwa na maeneo tayari, kuna bakia tu nani tujiweke rasmi. Na hapo tunatangazia wasanii wa hapa kwetu nchini Burundi, wale wa makanisani, yani wale wa magospa, wale wengine wa kimataifa wanaweza kukuja, maana tusifungue vitu bila sapoti. Na tunafungua sababu tupate sapoti kwanza, tutaki sapoti za nje. Unaona, fimbo ya mbali haiui nyoka. Yeah, ya karibu. Tunataka kwanza watu hapa kwetu nchini Burundi watu sapoti kwanza, wa vijana wasapoti, wakuje kwenye hiyo shule ya muziki ambayo tutafungua kama Buja Record, wajifunze kupiga gita. Tutafundisha gita, tutafundisha drums, tutafundisha wa vijana ili wajue kupiga piano au kwenye Kifaransa wanaita synthesizer. Yeah. Na yani kadhalika ni mafunzo ya muziki ya Buja Record itafungua hapa karibuni. Vyombo tayari na inabakilia tujiweke tu rasmi. Na tuna kwa nyingine ambayo tutatakiwa kufanya ni promotion, sehemu ya kupromote msanii. Maana hapa nchini kwetu Burundi bado tunajikaza, lakini hatujafikia ile lengo. Tunajua msanii akipita hapa anapata tu promotion. Maana tumekuja kuta promotion inazingua watu. Na promotion inakuwa hapa kwetu inakuwa na vikundi. Kama sio wewe, sio fulani, hawatampromote. Kama sio fulani, nyimbo yake hawataplay. Kama iko fulani, kazi zake hawagusi. Yani kama utoe kidogo, yani unajua vitu kama hivyo. Yeah. Sasa Buja Record imeona tufanye house ya promotion. Yani msanii anauza tu kazi yake. Je, msanii yoyote hapa nchini, wote ulimwenguni akitoa kazi, si kwamba atoe nyimbo Iende nyumbani kwake tu aisikilize yeye na baba yake au na mke wake. No, sio hivyo. Najua ndoto ya msanii wowote duniani anakuwa na jukumu, anakuwa na ile lengo atoe nyimbo audio au video. Anaweza sikia furaha ile nyimbo aisikie kwenye radio, anaweza sikia nyimbo waipige kwenye bar, anaweza sikia kazi yake iplayiwe fasi yoyote, kwanza hapa nchini kwetu BURUNDI, afu raha zaidi tena sikie nchi jirani Amerika, kama Ulaya huko wapige nyimbo, nani msanii atachukia?
Kila mtu atapenda.
Lakini atapenda. Lakini tukitizama mambo hayo bado hatujayafanya. Ndio maana Buja Record imesema hapana, tutafute sehemu house ya promotion. Msanii akitoa nyimbo yake anaweza kuja kwetu anaiweka, afu tunaisambaza hiyo njia kote, maana tunajua hawezi akafika kule kule, kuna watamuomba vitu fulani vitu fulani, lakini kwa kusaidia sisi anaweza pita kwenye Buja Record. Buja Record inakuwa na TV zingine wapendwa kama HOMEWOOD, anapita wanampitisha bila tatizo yoyote. Yeah.
Mimi niseme tu Mungu awabariki kweli. Lakini ni neno gani la mwisho unaweza kuambia wapenzi watazamaji wa HOMEWOOD TV na wapenzi ambao huwa wanafuatilia sana Buja Record?
Naanzia kwanza kwa wapendwa watazamaji wa TV kama vile umeanza, waendelee kwanza kusapoti TV kwanza yenyewe, maana kusapoti TV nawaza haiombi hela, haiombi hela.
Yes. Wow. Yes.
Kama ndugu mtazamaji pale ambao unanisikiliza unanifuatilia, haiombi hela.
Kweli.
Ni nini tu? Ni simu yako, unaenda kwenye simu yako kwenye page labda ya YouTube, labda Facebook, Instagram, unatafuta neno wanaandika HOMEWOOD TV.
Homewood TV, yes.
Hivyo tu ni kuandika tu, ukiipata unaenda huku kwenye kengele subscribe, unaenda unabonyeza tu, basi ile ni msaada kubwa.
Chip. Yes.
Afu ukitaka tena kuwapatia moyo wa kuendelea, nenda huku chini kwenye kipindi, tia comment.
Yes.
Eba, tunashukuru sana, tunawafata, tuko sehemu fulani.
Kweli.
Hapo nikiwaza hata bosi Chiza anafurahi na watumishi na wanazidi tena kupanuka.
Sana. Kweli kabisa.
Unaona? Lakini utakutanisha mtu hapa BURUNDI kwenye simu yake kazi yake ni kuangalia tu kazi za nje. Ngoja niangalie Rihanna, niangalie Chris Brown. Sasa Chris Brown atafanya nini?
Ndio matatizo.
Tizama HOMEWOOD TV, utaona wasanii wote wa BURUNDI.
Kuna. Yes.
Utaona mafilamu zote za BURUNDI. Ili tu kufanya hivi basi. Na kwa ujinga watu wengine wanasema, "Hey, mimi niende niwapatie subscribe yangu, wapate hela." Sasa jamani, si mtu kubonyeza tu pale, kengele tu.
Tu basi.
Yeah, hiyo ni tosha.
Wow.
Ambayo kitu kingine umeuliza labda kwa mwisho kuhusu
Watu wanaokufuatilia wanafuatilia Buja Record.
watu ambao wananifuatilia Buja Record.
Yes.
Tunaomba mtu yeyote, sawa, sana sana wale wenye wako na hela ndio naenda pale. Maana siku hizi bila hela watu hawatoboi, hatufiki fasi. Kuna matajiri hapa nchini kwetu BURUNDI, kuna wakuu viongozi wa serikali, kuna yale makampuni kama vile Mabrarundi, Maakwavi na zingine labda kadhalika. Watusogelee sisi watoto wa nyumbani wa hapa nchini kwetu BURUNDI, watuwekeze mitaji au watu sapoti.
Kweli. Sawa.
Mwanamuziki anaweza kuwa anaimba vizuri hapa, wanapata kanguo kwa Aquavi kanapendeza, kabrarundi kanini ka kampuni fulani ama benki fulani, lakini benki zinajificha, kampuni zinajificha, hawasapoti. Kwa hiyo tunaasi watu support jamani, tunashukuru. Na wengine watazamaji simple wazidi tukupenda kazi ya muziki, ni wafuatilie muziki wetu wa BURUNDI, utaendelea.
Asante sana. Wow. Asante sana Baba Laizer.
Yeah.
Hata sasa tuwashukuru wapenzi watazamaji wa HOMEWOOD TV, watu wote mliopoteza mambo yenu yote, lakini mkatufuatilia huyu muda. Tunawashukuru sana. Tunachoomba kama vile Baba Laizer alichoongea, mfanye subscribe ili muendelee kutufuatilia. Tukitoa tu kazi mpya unakuwa kwanza kutizama kipindi kupitia HOMEWOOD TV. Tunawashukuru sana. Tulikuwa na Baba Laizer, producer mkali ambaye anafanya kazi kwenye Buja Record.
Yeah.
Karibuni sana.